Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, imeliomba Bunge likubali kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 10.1 ambazo ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kwa wizara hiyo. Fedha hizo ni ongezeko la shilingi bilioni 981 likilinganishwa na fedha zilizoombwa na wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kiasi cha shilingi trilioni 9.1. Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ametoa maombi hayo bungeni leo Jumanne Aprili 16, 2024 wakati akisoma makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 yanayohusisha mafungu ya TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu na mikoa inayojumuisha halmashauri 184. Mchengerwa amesema fedha hizo zinahusisha shilingi trilioni 3.4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya hizo trilioni 2.2 ni fedha za ndani na trilioni 1.1 ni fedha za nje. Lakini pia Mheshimiwa ametoa vipaumbele 12 vya bajeti TAMISEMI 2024/2025 ambapo Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amewasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Vifuatavyo ni vipaumbele 12 katika wizara hiyo. Moja, kusimamia shughuli za utawala bora, kukuza demokrasia, ushirikishwaji wa wananchi na ugatuaji wa madaraka kwa umma D by D. Mbili, kuratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Tatu, kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli za utoaji wa huduma za jamii. Nne, kuratibu na kusimamia mkakati wa kuongeza ukusanyaji wa mapato na kudhibiti matumizi yasiyo na tija katika ngazi zote ikijumuisha kuongeza kasi ya biashara ya kaboni. Tano, kuratibu na kusimamia mifumo na miundombinu ya TEHAMA. Sita, kuendeleza rasilimali watu katika ngazi zote za ofisi ya Rais TAMISEMI. Saba, kuratibu na kusimamia shughuli za kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI mkoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nane, kuratibu na kusimamia utoaji wa huduma za jamii. Tisa, kuratibu na kusimamia masuala ya michezo katika shule za msingi na sekondari. 10, kuratibu na kusimamia utendaji kazi wa taasisi zilizopo chini ya ofisi ya Rais ya TAMISEMI. 11, kuratibu na kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo katika ngazi zote za ofisi ya Rais TAMISEMI. Na 12, kuratibu na kusimamia shughuli za uendeshaji wa vijiji na miji kwenye mamlaka na serikali za mitaa. Ameyasema hayo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa wakati akiwasilisha bajeti yake. Hii ni Tupo Media, salia nasi kwa update zaidi.